Of the Lord. Wakati ule unajua tuko wengi sana, lakini kitu ninajua na neno la Mungu linasema ya kuwa Mungu ni kutafuta, anatafuta. Unaona vile tulivyo wengi hivi, labda mtu mmoja moyo wake tu ama watu wachache sana hapa ndio wako na the burden ya kazi ya Mungu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tunaweza kuwa the multitude, lakini wingi haumati. Katikati ya wingi Mungu ni kutafuta, anatafuta. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo ningetaka tukaweze kufungua Biblia zetu katika kitabu cha Psalms. Ningetaka tukafungue katika Psalms 15 verse 1, na Mungu atatubariki na atatutenda mema. Biblia inasema ya kuwa katika Psalms 15 verse 1, na Mungu wetu atalibariki jina, atalibariki neno lake. Biblia inasema ya kuwa Bwana ni nani atakaa katika hema yako? Ni nani atakaye fanya maskani yake katika kilima? Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tunaona ya kuwa inaanza na swali, Bwana ni nani? Praise the name of the Lord. Alafu inaendelea verse 2 inasema ya kuwa katika Kizungu nitatafsiri na nitajaribu kuelaborate ama kuisema na Kiswahili ili watu waelewe. Alafu inasema ya kuwa he that walketh uprightly and worketh righteousness and speaketh the truth in his heart. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu ni kutafuta, anatafuta. Alafu verse 2 imetuambia ni mtu yule ambaye anatembea katika njia ambazo zinastahili. Praise the name of the Lord. Njia ambazo zinamfurahisha Mungu. Alafu mstari wa 3 inasema ya kuwa he that backbiteth not with his tongue, not doeth evil to his neighbor, not taketh up a reproach against his neighbor. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo inasema ya kuwa katika hali ya kutafuta, Mungu anatafuta mwenye haki, yule ambaye katika ulimi wake haukubali kutamka mambo ambayo hayastahili. Praise the name of the Lord. Alafu kuna pahali pengine neno la Mungu linasema ya kuwa out of the abundance of the heart unakuta mdomo unaongea. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni kumaanisha ndani ya moyo wako ikiwa umeweka vitu ambazo sio safi, kinywa chako utakikuta hivyo ndivyo kinavyotamka. Praise the name of the Lord. Ikiwa moyo wako sio msafi, utakuta matusi ndio inatiririka kutoka kwako. Ikiwa moyo wako sio msafi, kuongea mambo ya watu hiyo sio shida, ni kwa sababu katika hazina ya moyo wako umejiwekea mambo ambayo sio masafi. Na tumeona pale mwanzo Mungu ni kutafuta. Praise the name of the Lord. Alafu katika mstari wa 4 inasema in whose eyes a vile person is contented, but he honoreth them that fears the Lord. He sweareth to his own heart and changes not. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Mungu ni kutafuta. Kwa hivyo ni kuzunguka, anazunguka, macho yake inazunguka. Hata wakati huu macho ya Mungu ingali inatutazama, lakini mchana huu wa leo pia katika hali ya macho yake kutazama na kutafuta, labda anapata watu wawili katika the whole fellowship, vile tulivyo, anapata watu wawili. Lakini mchana huu wa leo, hebu ukawe mtu ambaye Mungu akikutafuta atakupata na atapata nafasi katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Alafu ningetaka tukaweze kusoma katika Isaiah chapter 52. Isaiah 52. Isaiah 52 inasema ya kuwa awake, awake, put on thy strength, O Zion, put on thy beautiful garment, O Jerusalem, the holy city, for henceforth there shall no more come into thee uncircumcised And unclean. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kuwa Mungu akituangalia siku ya leo, ama hata mimi akiniangalia, unaona akisema amuka amuka, ni kumaanisha kuna kulala tumelala. Praise the name of the Lord. Na tukiwa tumelala, wakati huo ndio shetani anapatanga nafasi ya kuja kupanda vitu ambazo hazistahili katika maisha yetu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo usiku wa leo ni garment gani ambayo Biblia inamesema ya kuwa awake, awake, put on thy strength. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni kumaanisha ukuwa umelala na umelalishwa na mambo ambayo hayastahili, umelalishwa na vitu ambazo ni chukizo katika maisha, yani machoni mwa Mungu ni chukizo. Hizo vitu ndizo zimekufanya ndio unaonekana unatembea, unafanya mambo yako, lakini katika ulimwengu wa kiroho Mungu anakuangalia, anaona ya kuwa umelala. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo neno la Mungu likasema ya kuwa uamuke na ukaweze kujitia nguvu. Praise the name of the Lord. Alafu inasema put on thy beautiful garment. Kwa hivyo ni kumaanisha katika hali ya kulala kuna magarment zingine ama manguo zingine tumevalishwa katika maisha yetu. Ndio ninaweza onekana like now nimevaa vizuri, na wewe unaweza onekana pia umevaa vizuri, lakini katika mtu wako wa ndani kuna vitambara za mambo ambazo umevalishwa ndani yako. Praise the name of the Lord. Labda ni jealousy, vitu ambazo ni chukizo mbele ya Bwana. Mchana huu wa leo katika jina la Yesu, neno la Mungu linatuambia ama linatukumbusha tuamuke katika usingizi ule ambao tumelala wa kiroho. Praise the name of the Lord. Na ili Roho wa Mungu akaweza kufanya kazi katika maisha yetu. Asubuhi nilikuwa nimeenda morning glory, na so ninakumbuka nilikuwa nimesimama kando ya pastor akiombea watu, alafu Roho wa Mungu akanikumbusha ya kuwa in us sisi tuliumbwa tukuwa the spiritual being. Bwana pewe sifa. Spiritual being as in unaweza kuwa utumiwa na roho, kwa sababu shetani ni roho na Mungu ni roho. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo vile nitajiachilia kwa Mungu, Roho wa Mungu aliye mtakatifu ataweza kunitumia, na nikijiachilia kwa the other side, naye huyo atanijaza vitu zake, na vitu zake sio mzuri. Praise the name of the Lord. Na hizo vitu zake ndizo zinatufanya jioni hii ya leo ama mchana wa leo Roho wa Mungu ajue ya kuwa tumelala, na anatuambia tuamke katika usingizi, tujitie nguvu, tuvalishwe mavazi yaliyo masafi. Praise the name of the Lord. Alafu katika kitabu cha the same Isaiah, thank you Jesus, Isaiah 66 verse 2, Biblia inasema ya kuwa for all those things hath my hand made, and all those things have been, saith the Lord. But to this man will I look, even to him that is poor and poor, eh? Poor and of contrite spirit, and trembleth at my word. Bwana pewe sifa. Hii kitu ilikuwa inani challenge. Neno la Mungu linasema ya kuwa vitu vyote ni Mungu ameumba. Chochote unaona, kile unaona na kile hauoni ni Mungu amekiumba, na kiko ni kwa sababu ya nguvu na uwezo wake. Alafu hata wewe ni Mungu amekuumba, na kile chochote kiko ndani yako ni Mungu amekisimamisha. Praise the name of the Lord. Lakini kitu ambacho ukisoma hapo, Mungu anasema ikiwa kuna kitu ambacho Mungu anatafuta ni moyo ambao umebondeka. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni kumaanisha ndio wewe ni wa Mungu, lakini kuna pahali amekubakishia na amenibakishia niweze kumpatia moyo wangu ambao ni moyo umebondeka. Praise the name of the Lord. Na huu moyo Mungu hata dharau. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo mchana huu wa leo katika jina la Yesu, ningewasihi na ningejisihi hata mimi mwenyewe tuweze kukubalia na kupatia Mungu 100% of our life. Praise the name of the Lord. Tuweze kumpatia moyo wetu, ni kwa sababu ni kutafuta, anatafuta ni chombo gani nyakati hizi za mwisho atakachokitumia. Praise the name of the Lord. Ni chombo gani ambacho ataingia ndani yake akifanye chombo ambacho anataka kukitumia siku ya leo ama katika siku ambazo tutaishi katika hii dunia. Lakini tukijikuta kila wakati Njia ambazo hazimpendezi Bwana. Pale ambapo pako na masengenyo, hapo ndipo uko. Pale pako na vita, hapo ndipo uko. Praise the name of the Lord. Huo si moyo ambao Mungu anaweza karibia, ni kwa sababu anatafuta pahali palipo pasafi. Praise the name of the Lord. And God is a gentleman. He will never force himself in our life. Kwa hivyo ni sisi tutamkaribisha apate kikao ndani yetu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo usiku wa leo ama jioni hii ya leo ni vizuri tukaweza kutoa vitu ambazo zimeketia katika hiyo pahali, hapo pahali pako na kiti ambacho Mungu anatafuta in our spirit, tuweze kuondoa. Ikiwa ni masengenyo tulimeweka katika hicho kiti, tuondoe katika jina la Yesu, na ili Mungu aweze kupata nafasi katika mioyo yetu. Praise the name of the Lord. Tukikubalia moyo wetu ukuwe safi na ukae salama na Mungu, utakuta utakuwa ukilala nyimbo zinabubujika ndani yako, ni kwa sababu umeruhusu kisima cha Bwana kikawe safi ndani yako. Praise the name of the Lord. Alafu tuondoe kelele ambazo ziko katika mioyo yetu. Unajua most of the time inawezekana pia hata hausengenyi, haufanyi mambo, haufanyi vitu ambazo hazistahili, lakini ndani yako pia umeruhusu makelele ya aina nyingi, manunguniko, kujidharau, yani kutetesha Mungu. Praise the name of the Lord. Hizi vitu tuziondoe katika nafsi zetu, ili Mungu apate moyo ambao umebondeka na pahali ambapo atapaweza kupatumia. Praise the name of the Lord. Kuna watu ambao ni wagonjwa sana, Mungu anatafuta ni chombo gani hiki kitanikubalia nikitumie kiende kikaombee watu wale wako mahospitali wapone. Praise the name of the Lord. Kwamba mchana huu wa leo katika jina la Yesu nikijisihi na nikikusihi, hebu tuondoe makelele katika mioyo yetu, tupatie Mungu pahali ambapo ataweza kupata kikalio katika mioyo yetu, akaweza kututumia kwa njia kubwa katika jina la Yesu, na ni kwa sababu ya utukufu wa jina lake. So may God bless you so much as you prepare your heart, moyo ambao umebondeka, Mungu hata udharau. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kubalia moyo wako ubondeke mbele zake, kubalia moyo wako ubondeke katika hali ya kuomba, kubalika moyo wako katika hali ya kuomba na kufunga, na huo moyo Mungu hata udharau. God bless you so much. Mungu awatende mema and you are blessed in Jesus name.